Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili popote pale unapotufuatilia, karibu sana katika kipindi cha Ma Ra'yuk, kipindi ambacho kinalenga kutoa fursa kwa watu mbalimbali kuweza kutoa rai juu ya masala mbalimbali. Na ninayekualika jina langu ni Abdallah Omar Abdallah, na kama kawaida siko peke yangu, niko na sahibi yangu Alakh.
Muhammad Sultani Mdose.
Kwa pamoja hivi leo tunakuletea mada isemayo kuuza chakula mchana wa Ramadhani. Je, inafaa? Kuuza chakula mchana wa Ramadhani, je, inafaa? Alakh Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salamu, habari ya utokako huko? Kwema?
Alhamdulillah, sijui utoka koe.
Mimi alhamdulillah.
Naam, bado tunaendelea kujadili mambo muhimu yahusuyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tunaangazia mada hii isemayo kuuza chakula mchana wa Ramadhani. Je, yafaa au haifai? Kwa upande wako Alakh Muhammad, ipi rai yako katika hili?
Mada nzuri, mada ambayo kwa kifupi mimi inanikera hicho kitendo cha kuuza chakula mchana wa Ramadhani.
Kwa nini inakukera?
Ni muda ambao watu tunatakiwa tufunge. Unauzaje chakula wakati watu wamefunga?
Kwani kufunga kwako na biashara ya mtu, ile ni biashara ya mtu, inamsaidia kuendesha maisha yake. Inawezekana anafanya mambo mengi kupitia biashara ile, anasomesha, analea familia yake. Kwa nini umzuie yeye kuuza chakula kwa sababu tu eti wewe unafunga?
Sikatai kwamba biashara yake ndio inamuingizia kipato, anaendesha familia yake, lakini kwamba tusifanye biashara kwa sababu inakuingizia kipato na kuendesha maisha yako, tufanye bila kuchunga mipaka.
Kwani hasa Alakh Muhammad, kinachokuathiri wewe hasa kitu gani? Mtu hapo, hebu nifafanulie vizuri. Mtu akiuza chakula chake wewe kinakuathiri kitu gani? Wewe si umefunga? Kwani umeambiwa ukanunue wewe?
Yeah. Kwa upande mwingine mie pia kitaniathiri.
Kivipi?
Mi binadamu shekhe, na mwingine pia ni binadamu.
Sawa.
Unapita unakuta kuku wamekaangwa pale, biriani biriani, utatamani.
Kwa hiyo Alakh Muhammad, unataka kusema kinachokusumbua ni uroho wako tu, sio?
So roho binadamu sisi.
Umeshindwa kujicontrol wewe mwenyewe kwa biashara ya mtu. Kwani yeye ana tatizo gani? Yaani anauza biashara yake, wewe mwenyewe kwa uroho wako pengine na tamaa yako ndo umeona pale
Hilo la mwanzo kwamba anatutamanisha na kunitamanisha mimi binadamu.
anakutamanisha vipi? Wewe unatamani, sio anakutamanisha bwana Allah Muhammad.
Asingepika mimi ningetamani pale.
Na wewe usingeangalia, wewe si upita na 50 zako tu.
Ala. Shekhe, mimi macho barabarani kwa nataka nitembee upande upande tu yani na mabodaboda tunaweza tukagongwa. Hilo la kwanza kwamba anatamanisha mimi somo yangu naona kama anaishusha.
Hilo yani mimi ninachofikiri kwa rai yangu mimi, mtu kuuza chakula mchana wa Ramadhani, kuuza chakula Ramadhani ni jambo ambalo lipo. Anauza chakula mtu, pengine ile ni biashara yake, anaendesha mambo yake, lakini pia rai yangu inanipeleka kwa dharura ambazo zinaweza zikawa zimejitokeza wakati ule. Kuna watu ni wagonjwa ambao wanasameheka hawakufunga, watakula wapi wale?
Bwana kwambiaje shekhe, huyo mgonjwa ndo atatembea barabarani? Mgonjwa sasa atakaa nyumbani kwake, atapikiwa na familia yake. Sisi tunachozungumza kwamba sehemu barabarani, stendi, na hilo kwanza nikwambie kingine, hilo la mwanzo kwamba anatutamanisha sisi ambao tunafunga.
Lakini Allah Muhammad. Aha. Sawa. Aha.
Binadamu tunatofautiana imani.
Ndio.
Na lingine pia
Tunatofautiana imani, kwa hiyo.
imani kwamba kuona kitu, ile nafsi ya kuweza kujizuia kuto kuitamani.
Aha, sawa. Sawa.
Na la pili pia kwa yule mtu ambaye ana imani ndogo akaona kwamba sasa nisipofunga nitaenda kula pale. Sisi wakati tulikuwa wadogo tulikuwa ile ambayo tunafundishwa kufunga pale.
Allah Muhammad.
Wakati mwingine
Unafunga mpaka saa 7 unasema nimejitahidi leo.
nafunga mpaka mwisho, lakini yani kingine ambacho kilikuwa kinatusukuma ili tufunge, kwa sababu naona nyumba nzima amefunga, nitakula wapi? Lakini kama unajua nikifunga hapa sili mama apiki, lakini kule si nitaenda kununua mimi nakula.
Allah Muhammad, subiri kwanza. Umesema swala la imani, kuna watu wana imani ndogo, wengine wana imani kubwa. Sasa hilo kosa la nani? Kosa la muuza chakula.
Kosa la wote njia mbili.
Wasiokuwa Waislamu pia wale wapi, kama huyu muuza chakula ambaye huduma yake haichagui.
Nasema kuwe na mipaka. Unapika nyumbani kwako, pika baada ya kufuturu ama uza futari, lakini sio unauza mchana.
Basi Allah Muhammadi, inatosha. Na mimi najua mimi na wewe huwa hatumalizi majadiliano yetu. Twende tukapate fursa basi ya kutazama na kusikia kutoka kwa watu mbalimbali huko mtaani, lakini pia tutapata fursa ya kupata uchambuzi wa kina kabisa kutoka kwa Sheikh.
Kwa majina anaitwa Ramadhan Hassan Kombo, ni katibu wa Jamiiyatul Akhlaqul Islamia, taasisi inayojishughulisha na kuwasaidia wagonjwa wasiokuwa na ndugu na wasiokuwa na uwezo, kituo cha hospitali ya taifa Muhimbili. Tukianza na swali ambalo nimeulizwa na ndugu zangu wa African TV, je, inafaa kufanya biashara ya chakula mchana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa ufahamu wangu mimi nasema itategemea na mazingira. Ikiwa maeneo hayo ambayo yanafanyika biashara ni maeneo ya hospitalini ambayo wapo wagonjwa ambao wamepata ruhusa ya kula chakula, basi biashara hiyo itakuwa inafaa. Lakini ikiwa nje ya hapo, basi haifai kufanya biashara hiyo ya chakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuhusu swala la kuuza chakula mchana wa mwezi wa Ramadhani ni swala ambalo kwa Waislamu si vyema wala hairuhusiwi katika dini, kwa sababu itawaingiza watu, itawaletea shida watu waliofunga, kikupelekea kutamani mchana wa mwezi wa Ramadhani wakati si sahihi, funga zao zitakuwa hazipo sawa. Lakini kwa watu ambao ni wa dini tofauti na Uislamu, wao wanaweza wakauza, lakini mapendekezo yangu kwa watu ambao wanafanya biashara hiyo wakati wa mchana wa mwezi wa Ramadhani, wazifanye kwa kificho kidogo, ili kutokuwadhuru ndugu zao wa dini ya Kiislamu ambao wamefunga.
Naam, kwa hakika kuuza chakula katika mchana wa Ramadhani kuna pande mbili. Upande wa kwanza ni pale itakapokuwa muuzaji anawauzia watu chakula na wanakula pengine pale pale mbele yake aliyekuwa yeye naye ni Muislamu. Kama mazingira ambayo sisi tunayoishi ni ya mchanganyiko baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo wanachuoni wengi ambao tumewapitia katika vitabu vyao wametoa ya kauli ya kwamba ni vizuri mtu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani akafunga sehemu yake ya kuuzia chakula. Ya ima anaweza kuwa anauza vyakula vikavu kwa sababu ya watu wenye dharura mbalimbali, kwa maana asio kama ni hoteli kwa mfano, atafunga, ataondoa viti, atabakiza kama kutakuwa kuna mandazi au kuna vyakula kama vinywaji ambavyo vinakuwa ni take away, mtu anachukua na anaondoka navyo. Hili litakuwa halina tatizo kwa sababu ya kuendeleza maisha yake. Hali kadhalika mtu huyu au anaweza kuwa ni mama ambaye anajitegemea au hata ni mwanamme, kwa maana anajitegemea kuuza mandazi yake, vitumbua vyake ili apate ajiingizie kipato. Kwa hiyo huyu atakapokuwa anauza auze katika hali ya tahadhari kwamba watu wengine wasio wanakula pale pale alipo, kwamba awaambie kwamba wanawafungia katika chombo wanaondoka, na kwa maana ya kwamba iwe nia yake ni kwamba anawauzia ili wakafuturu au wakale watoto wadogo ambao wao hawahukumiki katika kufunga. Kuna watoto wadogo majumbani, kuna watu wazima, kuna wagonjwa ambao wao, au kuna watu wenye udhuru mbalimbali, kuna wasafiri. Sheria imeruhusu hawa kula mchana wa Ramadhani, lakini kinachokatazwa sasa katika pamoja na kupewa nafasi hii ya kula mchana wa Ramadhani, lakini haitakiwi kula hadharani. Kwa hiyo itakapokuwa mtu huyu mwenye biashara yake akauza chakula katika mazingira namna hiyo, hii itakuwa haina makosa. Lakini kama atafungua mgahawa wake akaweka viti akapika vyakula vinavyoliwa hapo hapo akawauzia, hata kama sio Waislamu, hili ni kosa katika sheria. Atakuwa anaingia katika makosa, kwa sababu wanachuoni wanasema hata wasiokuwa Waislamu wanahukumika na sheria ya Kiislamu. Kwa kuwa wao hawatekelezi zile sheria, kwa hiyo watahukumiwa mara mbili katika adhabu ya yaumul qiyama, kwa kule kwao kupinga na kuto kutekeleza sheria hizi za Uislamu. Kwa hiyo muhimu, haifai kwa mtu ambaye ni Muislamu kutengeneza chakula mchana wa Ramadhani na akawauzia watu wakala hapo hapo, ama wale watu wenye dharura wanaweza akawauzia kiasi ambacho watachukua na kwenda kula majumbani mwao, wale ambao wenye hali ya dharura.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji umeweza kupata faida kubwa kabisa katika mjadala huu ambao leo tumeuleta mezani, na pia tumepata fursa nzuri kabisa ya kumsikiliza na kumtazama Sheikh akitoa ufafanuzi wa kina juu ya swala hili. Hapana shaka yoyote utafanyia kazi haya ambayo tumekuletea, na alhamdulillah tumepata faida kubwa, si ndio Allah?
Yeah, tumemsikiliza shekhe, tumemwangalia pamoja na Watu mtaani ameeleza, umewasikia wewe pia. Wameanza watu mtaani, alafu shekhe akamaliza pale kufanya majumuisho.
Naam.
Amenipa faida kubwa, nimemuelewa. Amenipa ziada nyingine, kile ambacho nilikuwa nakifahamu ameniongezea kingine, kwa sababu unapokaa katika kizazi chema lazima utaondoka na kitu.
Naam. Huyo ni Al-Akh Muhammad. Hapana shaka yoyote umepata faida kubwa sana hivi leo. Jambo la muhimu ni wewe kuendelea kutazama Africa TV Swahili kwa sababu kuna mengi mazuri kama haya. Nikusihi usiache kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa, lakini pia usiache kutazama kipindi kijacho cha Ma Ra'yuk. Mimi ni mtumishi wako Abdallah Omar Abdallah, na sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu Al-Akh
Muhammad Sultani Mdose.
Kwa pamoja tunasema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.